Ni nyakati za changamoto, nyakati za shida, na hasa nyakati za njaa. Wewe fuatilie kwa makini tu katika Biblia yako hiyo, uone jinsi wana wa Israeli walivyodhihirisha tabia yao katika mazingira mbalimbali. Mwenyezi Mungu alipowavusha katika bahari ya Shamu, alipowatoa katika mikono ya Farao, walishangilia kabisa, wakaimba, piga kelele, vinubi na nini. Ninyi mnakumbuka kabisa masomo yale tunayoyasoma usiku wa Pasaka. Walipoona amewaua wazaliwa wa Misri, asubuhi ile wanaona miili yao kando kando ya bahari, wakaimba na kumtukuza Bwana. Mnaukumbuka ule wimbo? Tunaimbaje pale usiku?
Nitamwimbia Bwana.
Eh?
Nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana.
Kuna huo, kuna mwingine pia. Ah, jamani, mnazimba nyinyi wenyewe alafu mmezisahau kabisa. Eh? Nchi imejaa fadhili za Bwana, nchi imejaa fadhili za Bwana. Lake Bwana mbingu zilifanyika, haleluya. Ah, huwa tunaimba kwa shangwe sana pale, huwezi kusahau wimbo huo. Lakini angalia, baada ya hapo wakaendelea na safari wana wa Israeli jangwani, wakaishiwa kule jangwani, wakaishiwa. Ndio hiki tunachokisikia leo. Wakaanza kunung'unika, wakapoteza mwelekeo, hawaoni tena mambo aliyowatendea Mwenyezi Mungu kule. Wakaanza kulalamika kabisa, wanamlalamikia Musa na Aroni, wanamwambia afadhali tungebaki kule. Wakaanza kukumbuka, sijui afadhali tulipokuwa tunateswa kule Misri, lakini bado tulikuwa tunakula matango, sijui na vitunguu swaumu, pengine na maparachichi, sijui na vitu gani. Wakasahau kabisa Mwenyezi Mungu aliyowatendea. Na hiyo ndiyo tabia ya binadamu. Lakini bado Mwenyezi Mungu hata katika mazingira hayo haachi kuwatoa katika changamoto watu wake. Kwani wewe ukumbuki hata sisi tulivyokuwa tunapita kwenye changamoto ya COVID, ile taharuki ya COVID na yale ma lockdown, hatukuweza kupeana tena mikono, hatukuweza tena kutumia maji ya baraka. Hata sasa hatuyatumii pale milangoni. Eti kamati ya liturujia, kwa nini hamtuwekei tena maji ya baraka milangoni? Tukapoteza kabisa mwelekeo, tukasahau matendo ya Mungu. Lakini ona jinsi Mungu huyo huyo alivyotupitisha kwenye hiyo hiyo changamoto ya COVID, kiasi kwamba hata wale waliodunga sindano sasa hivi wanaangalia wale ambao hawakudunga sindano mpaka wanakasirika, kwa nini hawajafa hawa? Si ndio hiyo? Lakini Mwenyezi Mungu alitupitisha kwenye changamoto ya COVID bila hata juhudi yetu kubwa. Usije ukaniambia oh, ni kwa sababu tulikuwa sijui tunavaa barakoa, sijui ni Mwenyezi Mungu alitupitisha tu kwa miujiza yake, kama alivyofanya.
Sema tu sisi wanadamu daima tunakengeuka, tunajisahau, tunajizima data, tunachukulia poa. Hata kitendo cha kufika kanisani hapa, Mwenyezi Mungu ndiye amekuleta, ndiye aliyekuamsha. Hebu mpigie makofi kabisa Mwenyezi Mungu. Usimchukulie Mungu poa. Usije ukadhani wewe mwenyewe ndio umejiamsha. Ni Mwenyezi Mungu ndiye amekuamsha asubuhi ya leo. Ukasome maandiko yanasema kabisa, yeye huniamsha asubuhi mpaka asubuhi. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 50 mstari wa 4. Ni Mwenyezi Mungu tu anatupitisha kwenye changamoto za maisha haya kwa ukarimu wake, kwa huruma yake, bila sisi hata kutia nguvu kubwa. Hiyo hiyo COVID, wewe angalia ilivyofanya mambo mabaya kabisa huko Ulaya na Marekani. Akina Bill Gates na mkewe wanasema Afrika mizoga itakuwa inaokotwa barabarani tu. Lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe akalinda watu wake wa Afrika. Anajua huduma za afya ziko duni, lakini akatupitisha kwenye COVID. Tulikuwa hata hatuwezi kuangaliana, hata hatuwezi kufahamiana, maana ukishavaa barakoa lile huwezi hata kumjua mtu vizuri ni nani mpaka alitoe. Tulikuwa hatuwezi hata kupeana mikono tena, tunaguza eti tunapeana miguu. Lakini Mwenyezi Mungu katika hali ambayo hutegemei ametupitisha. Sasa hivi hakuna cha COVID wala nini. Hata kama haipo basi haina makali yale ya mwanzo. Huyo ndio Mungu wetu. Sisi tunachotakiwa ni kuitikia kwa kumwendea, kumshukuru. Hilo ndio jambo kubwa. Kuishi upya wa maisha ndio hii Paulo anayoisema anapowaandikia Wakristo wenzetu kule Efeso. Kila unapoamka mwambie Mwenyezi Mungu asante. Kila unapoamka tafuta namna ya kumwendea Mwenyezi Mungu kumwambia asante. Na asante kubwa kabisa tunayoweza kuitoa sisi ni adhimisho la Ekaristia. Neno Ekaristia linamaanisha asante, shukrani. Mimi nichukue nafasi hii kuwashukuruni sana kwa jinsi mnavyojitoa kwa ajili ya uenezaji wa Injili, kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Napenda niwashukuru kwa kapu lililopita la mavuno la shukrani. Haya mambo tunayofanya kama mavuno, usije ukadhani ni michango ya hiari au si kitu gani. Ndio shukrani zetu kwa Mungu. Yatoe bila kujibakisha. Napenda niwashukuru sana katika hilo. Napenda niwashukuru jinsi mnavyoendelea kujitoa kwa ajili ya nyumba ya watumishi. Mungu awabariki sana katika hilo. Napenda pia niweke mbele yenu shukrani zangu za moyo kwa muumini mmoja aliyejitoa kwa ajili ya kuchora na kuremba kanisa la Mungu. Hii hapa picha. Na wewe usije ukakaa ukajidanganya kwamba hiki ni kitu kidogo tu, na wamegea tu kidogo. Hii picha, huu mchoro hapa, ishara ya karamu ya mwisho umegharimu kama ni kidogo ni milioni 8. Si ndio hiyo niliyosema, wakati mwingine tunachukulia poa, lakini huyu ni muumini. Tena kwa taarifa yako ni muumini mstaafu, amestaafu miaka mingi tu, lakini Zetu za kumwambia Mwenyezi Mungu, kumpa Mungu utukufu. Akasema hapana. Alinijia akasema, padre, mimi nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu, naomba unipe ruhusa. Nikamwambia songa mbele, ndio hii unayoiona. Lakini wako wengi miongoni mwenu wanaofanya hivyo, wako miongoni mwenu wanaofanya hivyo, wanaguswa na mambo wanayotendewa na Mwenyezi Mungu, wanaguswa na jinsi Mwenyezi Mungu anavyowatendea miujiza, anavyowadondoshea mana katika mazingira ambayo hawakutarajia. Wanarudi wanamwambia Mwenyezi Mungu asante. Na asante zetu Mwenyezi Mungu hazihitaji. Si kwamba tukikosa kumpa Mwenyezi Mungu shukrani zetu atakosa kuwa Mungu hata kidogo. Lakini sisi tunapomshukuru Mwenyezi Mungu tunamdhihirishia imani yetu kwake. Tunamdhihirishia kwamba tunaomba zaidi. Tunamdhihirishia kwamba sisi peke yetu tusingeweza kama sio wewe Mungu wetu. Nakumbuka hata nilipokuwa Kitunda pale, tena kilikuwa ni kile kipindi kigumu kabisa cha kutumbua tumbua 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 tumbua. Mnakikumbuka? Kidogo tu umetumbuliwa, kidogo tu umetumbuliwa. Mama mmoja akaja akaniambia, padre, mimi nimekuja kumshukuru Mwenyezi Mungu, nimestaafu baada ya miaka 40 bila kutumbuliwa. Akatoa milioni 17. Wewe unavaa mchezo? Wewe unapoambiwa wakati mwingine utoe fungu la 10 tu, mchango imezidi, sijui vitu gani. Lakini nakwambia huyo mama akatoa milioni 17 baada ya kustaafu. Lakini wapo pia maaskari pale walikuja pale, niambia, padre, sisi tumestaafu, tunaomba tutoe kitu fulani. Wewe tuambie tutoe nini ambacho kitabaki kanisani. Nikamwambia tununulieni vikombe vya kuadhimishia misa. Wakaenda St. Joseph pale wakanunua kalisi, wakanunua ciborium, vyote vya gharama kubwa. Fa mchezo. Mtu anataka kumshukuru Mwenyezi Mungu kama Zaburi ya 116 inavyosema, nikurudishie Bwana nini kwa ukarimu wote ulionitendea. Wewe unaamka unadhani kwamba ni juhudi yako, unadhani kwamba ni ujanja wako. Ni Mwenyezi Mungu anatutendea miujiza siku kwa siku, siku kwa siku. Tunachoweza kufanya ni kumwendea kwa unyenyekevu na kumwambia asante. Hata hili joho nililovaa hili ni kijana mdogo tu, amepata kazi, amepata ajira, akasema padre, nitakuletea joho kwa ajili ya kanisa. Ndio hili hapa. Na usilichukulie poa, usidhani ni shilingi 100 hili. Amelinunua 980,000, si milioni. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani yetu.